Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, akaihukumu miji ya Sodoma
Ndiyo, akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora,
na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu,
akaipindua na kuifanya majivu,
akaifanya iwe ishara kwa watu
akaifanya kuwa ishara kwa watu,
watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya hayo.
akaifanya ishara kwa watu wasiomcha Mungu kwa kuwazibu kwa ghadhabu ya moto wa milele. Ishia pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niseme ya kwamba mtu wa Mungu unanisikiliza leo, tuna kichwa cha somo kinaitwa ya kwamba parapanda iko karibu. Tumeangalia katika kitabu cha Sefania sura ile ya kwanza, inasema ya kwamba siku ya Bwana iliyoko karibu na inafanya haraka sana, inafanya haraka sana na inalia kwa uchungu. Na Biblia inaendelea kusema mpaka ule wa 18 anasema fedha na dhahabu haitaweza kumwokoa mwanadamu. Na Mungu akasema nitawaletea wanadamu ghadhabu, nitawaletea dhiki kwa wanadamu wasiomcha Mungu, kwa wanadamu wanaotenda dhambi. Maana yake kuna hukumu inakuja. Lakini nataka nikwambie Yesu anakuita jioni leo, na tukaangalia katika Petro wa pili na ule mstari sura ya pili mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba kama ilivyokuwa mji wa Sodoma na Gomora ulipinduliwa ukafanywa kuwa majivu, maana yake uliteketezwa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Sodoma na Gomora walikuwa wanadamu kama wewe. Sodoma na Gomora walikuwa wanahubiriwa injili kama wewe. Sodoma na Gomora walikuwa wanaambia tubu dhambi kama wewe. Sodoma na Gomora walikuwa wanaambiwa ya kwamba siku moja mji huu utachoma moto, lakini watu waliendelea kuponda dhambi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nyakati tulizo nazo ni nyakati za zimekaribia. Usiku umeendelea, mwanaume Yesu anakuja. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, parapanda iko karibu, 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 parapanda iko karibu. Sikia neno jioni leo upate kubadilika. Yesu anakuita, Yesu anabisha mlango.
Amen. Amen.
Mwanaume Yesu anakuita, mwanaume Yesu anakuita, mwanaume Yesu anakuita upate kutubu dhambi, upate kumwamini Yesu, upate kuokoka, ya kwamba siku zinakuja watu watakapoiambia milima iangukie, watu watakapolia.
Amen.
Biblia inasema katika Luka 23.